Mafunzo ya uragibishi yaliyotolewa kwa wakazi wa Kata ya Mgagao wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro yameweza kubaini aina mbalimbali za ukatili wa kijinsia ulioshamiri kwenye kata hiyo, ikiwemo ubakaji kwa watu wazima, mimba za utotoni pamoja na ulawiti kwa wanafunzi. Hayo yameelezwa kwenye taarifa iliyoondolewa na wakazi wa Kata ya Mgagao kwenye kikao cha kupeana mrejesho kilichofanyika kwenye halmashauri ya wilaya Mwanga na kuhudhuriwa na watendaji wa halmashauri hiyo, kikilenga kujadili changamoto hizo zilizoibuliwa na wananchi ili kuzipatia ufumbuzi.
Katika kata yetu kuna vitendo vya ukatili vya kijinsia kadhaa ambavyo vimekithiri na vinahitajika kufanyiwa kazi kwa haraka ili kuweza kukuza usawa wa kijinsia na kuiwezesha jamii kunufaika na fursa za rasilimali zinazotolewa na serikali. Vitendo vya ukatili wa kijinsia vinazuia maendeleo ya jamii na kukwamisha matokeo ya chanya katika miradi ya maendeleo. Baadhi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia vilivyobainika kushamiri kwenye kata yetu ni pamoja na mimba na ndoa za utotoni. Changamoto hizi katika kata yetu zinasababishwa na watoto wa kike ambao ni wanafunzi kutembea umbali mrefu hadi kilomita 20 kwenda shule ya sekondari ya Mgagao na Nyerere iliyoko kata ya Lembeni, ambako njiani hukutana na vishawishi kutokana na miundombinu mibovu, kukosa nauli, shida ya usafiri, ukosefu wa chakula shuleni na mazingira yasiyo salama kwa watoto kama mapori na kadhalika. Uwepo wa klabu za pombe zinazokesha usiku kucha, ulevi, uwepo wa biashara ya ngono na mazingira yasiyo na maadili kama eneo la Shauri Yako lililopo katikati ya kijiji cha Mgagao, ukosefu wa mabweni, ukosefu wa maji safi na salama, ubakaji na ulawiti kwa watoto na vijana. Katika kata yetu ina changamoto ya vitendo vya ubakaji kwa wanawake, watu wazima, watoto na ulawiti kwa watoto wa kiume. Jamii inaonekana kutokujali wala kutoa taarifa kwa uongozi au vyombo vya dola. Jamii huvumbia macho sambamba na kukosa ushirikiano wa kutosha kutoka kwenye vyombo vinavyohusika. Wanapokamatwa wahusika, zipo sababu kadhaa za ndani kina ambazo tuliziibua na ambapo ni pamoja na ukosefu wa maadili na elimu ya malezi na makuzi nje na ndani ya shule, umbali wa kutafuta huduma za maji safi na salama, wanawake wengi hukumbana na changamoto hizo. Ukosefu wa mabweni katika shule ya sekondari husababisha wasichana kutembea umbali mrefu kutoka shule hadi muda wa usiku na kukatiza maporini na kwenye makorongo. Uwepo wa vijana wanaovuta bangi katika maeneo ya mjini Mgagao na sehemu nyingine zenye vichaka. Watoto wa kike kuachiwa kuzurura ovyo baada ya muda wa masomo na kuingia mnadani hadi muda wa usiku bila ulinzi au udhibiti. Wanawake na wasichana hubakwa wakiwa katika harakati za kutafuta maji na kuni. Mfano pori la shule ya sekondari, wanafunzi wanaotafuta kuni za kupikia shuleni na kadhalika.
Tumeona kwamba jamii inaathirika sana kwa sababu ukatili wa kijinsia unaathiri jamii. Kuna watoto kubakwa, kuna watoto kulawitiwa, pia kuna watoto ambao wanashindwa kupata elimu kwa sababu wako mbali na eneo la shule. Wale wanaokubali kutoka kuja kupata elimu wanatembea umbali ambao usio wa kawaida, na wakifika huko njiani wanakutana na vishawishi kama vile kudanganywa na wavulana. Wakati mwingine wavulana wanawadanganya, wanamwambia nitakupa lifti, nikikufikisha pale shuleni tutamalizana jioni. Yaani mtoto anapewa lifti wakati wa kwenda shuleni na malipo yake ni ngono, analipa ngono kwa ajili ya ule usafiri aliopewa. Tumepata haya mafunzo na haya mafunzo tunaenda kuifanya jamii ibadilike, na jamii ikibadilika, Mambo haya yataweza kuisha na tutakuwa na jamii nzuri, kwa sababu kwanza mtoto akibakwa, akikosa elimu, jamii inakuwa maskini kwa sababu haina watu wenye elimu. Na mama akibakwa inasababisha magonjwa kama magonjwa ya maambukizi ya ukimwi. Na hawa ambao wanawafanyia watu ubakaji nao pia tuna elimu yao ambayo tutawapa. Na si huo tu ukatili wa kijinsia unaofanyika, kuna kina baba kuwapiga wake zao bila sababu. Kuna kina baba, mwanamke akipata hela, baba anatumia mfumo dume, anamnyang'anya yule mama hela. Na pia tumeona tatizo lingine katika jamii yetu, vijana wanatumia dawa za kulevya. Na hao vijana wanaotumia dawa za kulevya tumejitahidi, tumebaini vituo vyao. Kama pale Mgagao tumebaini kituo chao kiko kwenye bwawa la Ndoroto, pale kando kando ndipo wanapofanyia mambo ya kutumia hizi dawa za kulevya pamoja na pombe kali. Pia tumebaini kwamba katika familia zetu kuna wababa wengine na wamama wengine wanakunywa pombe, wanalala kilabuni, wanasahau familia zao. Na eneo hilo pia ambalo wanakunywa pombe na kulala kule tumelibaini ni sehemu ya Mgagao, wanaita mtaa wa shauri yako. Kwa hiyo, kwa hali hiyo, tulipopata mafunzo haya ninashukuru kwa sababu tutaenda kutoa elimu inayotosheleza, tutaenda kuwaelimisha wale ambao wameathirika ili warudi katika hali ya kawaida, na wale ambao hawajanusurika tuna jukumu kubwa la kuwasaidia ili tuweze kuwanusuru. Na
Wengine hata shule hawana kabisa, japo zote ni changamoto, lakini ninachotaka kusema, hizi changamoto zote zilizozungumzwa zote ziko ndani ya uwezo wetu sisi, chache sana ziko nje ya uwezo wetu. Uwezo wetu naosema uwezo wetu, ndani ya uwezo wetu ni wewe kama mzazi, wewe kama kiongozi katika ngazi husika, wewe kama mwanajamii wa sehemu inayohusika. Nitoe mfano. Tumezungumza sana kuhusiana na bweni. Watoto wetu wanatembea umbali mrefu, ni kweli, it's very true. Hata sisi tunalijua kwa upana kabisa hilo. Lakini niwaambie, bweni likijengwa lazima mzazi ahakikishe kwamba anachangia chakula cha mtoto kuwa pale shuleni. Uongo kweli? Si mnalijua? Sasa hivi tunaandaa, tuna bweni linajengwa, litajengwa pale Mgagao kupitia mradi wa TASAF. Sasa lile bweni mimi nategemea litajaa. Lile bweni nategemea kama nyinyi mnataka mkae pangaro wenyewe na kiverenge wenyewe na nani, basi wapelekeni, mtawapeleka watoto wenu pale. Lakini niwaelimishe tu kwamba hatuzuii mtoto wa maeneo haya kwenda hata Kifaru, kwenda hata wapi, kwenda hata kwangu, kwenda Kigonigoni, kwenda wapi, mahali popote ambapo mzazi anatamani mtoto wake akae hosteli.
Tuko hapa halmashauri ya wilaya Mwanga kwa ajili ya kuleta mrejesho wa zoezi la uragibishi ambalo tulifanya kwenye kata ya Mgagao ambao ni sehemu ya halmashauri hii. Tulichofanya, tumefanya uragibishi kwenye kata ya Mgagao, na uragibishi kimsingi ni mbinu ambayo tunatumia kama TGNP kwa ajili ya kwenda kuonana na wananchi wa eneo husika ambao kwa kesi hii ni kata ya Mgagao, na tunakaa nao pamoja kuzungumza ili kuibua, kuchambua na kuona namna gani tunapambana na changamoto ambazo wanazo. Na kwa namna ya pekee hii ilikuwa inahusu masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini pia ukatili kwa watoto. Kwa hiyo makubwa yaliyojitokeza, kuna aina mbalimbali za ukatili, lakini kuna ubakaji kwa watu wazima na watoto, kuna ulawiti mwingi sana hasa kwa wanafunzi wa shule za msingi, lakini pia kuna mimba katika umri mdogo, kuna watoto wa kike kuozeshwa katika umri mdogo ambayo inapelekea kuacha masomo. Kuna Changamoto za huduma za jamii, kwa mfano maji, wana changamoto kubwa sana kwenye vijiji vyote vitatu vya kata ya Mgagao. Wanapata maji kwenye maeneo mawili makubwa, msikitini na kanisani, na vijiji vingine ni mbali sana kutoka hapo kwenye maeneo ambapo maji yanapatikana. Na mwisho wa siku michakato ya kutafuta maji inapelekea pia kuleta ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tumekaa nao na kukubaliana kwamba changamoto ndio hizo, tukazichambua sana sana, kwa nini zipo, kwa sababu gani zipo, sababu zinakuwepo zile za wazi, lakini tunachambua mpaka kupata sababu za kina ambazo zinasababisha ukatili huo uwepo. Na mwisho wa siku tukishapata sababu za kina ndio hizo ambazo tunakubaliana kwamba nini kifanyike kuziondoa hizo, kwa sababu ukiondoa sababu ya kina ndio itakayoondoa tatizo kuliko sababu ambayo iko wazi. Kwa hiyo tumetoka na mpango kazi wa hawa waanzilishi ambao tumekaa nao watu kama 30, lakini wao sasa wanakuwa kama walimu, kama wawezeshaji kwenye vijiji vyao na kwenye kata yao. Tumetoka na mpango kazi ambao wataufanya, na mpango kazi huu huwa tunauacha kwenye kituo cha taarifa na maarifa. Kwa baada ya kuchambua, kuibua, kuchambua na kukubaliana kwamba changamoto ni hizi na namna gani tunazitekeleza, huwa tunaanzisha kituo cha taarifa na maarifa. Tumeanzisha kituo cha taarifa na maarifa kata ya Mgagao ambacho ndio kitakuwa kitasimamia utekelezaji wa mpango huu, kazi huo ambao ni mpango kazi unalenga kutatua changamoto hizi za ukatili wa kijinsia kwenye kata yao. Kwa nini tumeenda Mgagao? Mgagao ni kata mojawapo kwenye halmashauri hii ya wilaya ya Mwanga. Kwa hiyo mradi wetu huko unafanya kazi kwenye halmashauri ya wilaya ya Mwanga. Kwa hiyo cha kwanza ni kata ambayo iko ndani ya halmashauri. Cha pili, Mgagao pia ni eneo ambalo kwa mashauriano na maafisa na idara yetu ya maendeleo ya jamii ya hapa halmashauri, ni eneo ambalo lina wafugaji, jamii ya kifugaji. Kuna Wamasai wengi sana kwenye kijiji kimoja hapo kinaitwa Pangaro, na kwa uzoefu waliokuwa nao kama idara ya maendeleo ya jamii lakini pia ustawi wa jamii, wanasema eneo lile bado lina ukatili mwingi wa kijinsia ambalo kweli tumeenda na tumekuta ni sahihi. Kwa hiyo tulienda kwa sababu kwanza ni ndani ya eneo letu la mradi kwamba ni halmashauri, lakini pili kwa ajili ya kwenda kujua nini zaidi, kwa sababu tuliambiwa kwamba kuna ukatili mwingi sana eneo hilo, na ndio sababu iliyotupeleka kimsingi. Lakini pia tulianzia kata ya Lembeni mwezi wa 5 mwaka huu. Kwa hiyo Lembeni na Mgagao vinafatana. Kwa hiyo tukaona kwamba pia wakiwa karibu karibu hizi kata za mwanzo ni rahisi pia wao kwa wao kusapotiana na kupeana taarifa na maarifa namna gani ya kupambana na changamoto.